Mkuu wa kikosi cha doria kutoka idara ya misitu na maliasili zisizorejesheka ndugu Haji wa Haji amesema licha ya kuwa watuhumiwa hao hawajakamatwa, lakini kikosi cha doria kimefanikiwa kukamata gari 4 za ng'ombe zilizobeba vigogo vya mipira kutoka katika shamba hilo. Aidha, ndugu Haji amesema gari hizo zitataifishwa kwa mujibu wa sheria na hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa mtu yoyote atakayebainika kuwa amehusika na hujuma hiyo.
Sababu wenzetu wana tochi, wana silaha, sisi hatuna silaha yoyote wala hatuna tochi. Kwa hiyo tunajipanga na changamoto hizo na tutaendelea kupambana nao, na tunatoa onyo kali kwa wakataji wa mipira ili suala waache mara moja, kwa sababu serikali imeshajipanga kuleta wafadhili kwenye mipira, watega uchumi, na watahitaji waajiriwa wataopata ajira si chini ya watu 500 ndani ya shamba la mipira. Serikali inajipanga na hilo. Kwa hivyo hatutokubali mpira huu uteketee kwa wale watu wasiopenda maendeleo ya nchi hii.
Naye mkuu wa kituo cha shamba la mipira Kichwele, Bi Mwajuma Haji Usi, amewaomba wananchi wa kijiji hicho kuwa na ushirikiano na kikosi cha ulinzi shirikishi ili vitendo kama hivyo visiendelee.
Huu kwa kusema ukweli, tulikuwa tukijitahidi kulinda nyakati za mchana, lakini wahalifu wamebadilisha mpango na kwamba kwa hivi sasa wanafanya kazi hizi wakati wa usiku. Kwa hiyo na idara nayo wafanyakazi wake, askari jamii pamoja na walinzi shirikishi tumejitolea kuifanya kazi hii usiku, na ndipo tulipogundua uharibifu kama huu ambao umetokea mkubwa sana.
Baadhi ya askari jamii wanaolinda katika shamba hilo wameiomba idara ya misitu kuwapatia vitendea kazi kutokana na kufanya kazi katika mazingira magumu. Kiripoti kutoka wilaya ya Kaskazini B, mimi ni Amina Suleiman.